سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: والمحصنات من النساء. Ndio, naam. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza walio haramu kuolewa. Walmuhsanatu, na wanawake waliojihifadhi kwa kuolewa. Maana mwanamke yuko katika ndoa, minan nisai, hao wenye kujihifadhi katika wanawake ni haramu kuoa, maana ni mke wa mtu, huruhusiwi kumwoa yeye wala akiwa katika eda, mpaka amalize eda yake ndio anaruhusiwa kumwoa, vinginevyo hapana ruhusa. Akiwa katika eda ya talaka moja au talaka mbili inaitwa talaka rejea. Kwa hivyo basi, kama hakumrejea mumewe mpaka eda ikaisha, inawezekana ruksa ya kuoa ipo. Maana mtu mwingine kama anataka kumoa mpaka asubiri eda ishe na yule mumewe hakumrejea, kwa hiyo hapo nafasi ya kumuoa ndio inapatikana. Na ikiwa amefiwa, basi mpaka amalize eda ya kufiwa. Pia imekatazwa katika sheria kufumbuliza, kumwambia mwanamke aliyekuwa katika eda, usiwe na wasiwasi, eda ikisha mimi nipo nitakuoa. Hilo jambo haliruhusiwi, ila naruhusiwa kwa kuashiria kwa mbali. Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, utapata mume mwenye kheri. Basi hakusema kama ndo mimi. Kwa hiyo walmuhsanatu, na wanawake waliomo katika ndoa, maana yake wahurrimat alaikum almuhsanatu, na meharamishiwa wanawake waliomo katika ndoa kuwaoa tena. Yeye yuko katika ndoa fulani, wewe unaenda kumuoa, unamuoa vipi shekh? Mke wa mtu. Mina nisai, katika wanawake hapana ruhusa kabla mufarakati azwajihinna, Kabla ya kuachwa na waume zao, kisha wakakaa eda, kisha eda ikaisha, hapo ndio inapatikana ruhusa. Illa ma malakat aymanukum, illa wale wajakazi ambao wamemilikiwa na mikono yenu, bisabi, kwa kuwateka katika vita, basi falakum watuhunna, mnaruhusiwa kuwaingilia, in kana lahunna, yani wakiwa katika darul harbi, baada al-istibrai, baada ya kujitakasa kwa mwezi mmoja. Hayo yalotajwa hapa na huko nyuma, kuanzia ilivyoelezwa habari za mayatima mpaka hapa, yote hayo ni kitaba Allahi, ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Maana ameandika Mwenyezi Mungu maandiko hayo, alaikum, kuwafaradhia nyie, maana kuandikie nyie, wa ahalla lakum, au tasoma wa uhilla lakum, na amehalalishiwa nyie, ma waraa dhalikum, likuwa nyuma ya hayo yaliyotajwa hapa, yani ukiacha wale walioharamishwa ukawajua, baada ya hapo waliobaki wote ni halali yako, unaweza kuoa. Antabtaghu, nyie mkatafuta katika hawa wanawake, biamwalikum, kwa mali zenu, muhsinina, wanawake wenye kujihifadhi na wako tayari kuolewa, mkawaoa, ghaira musafihina, sio wenye kufanya uzinzi. La, ni haramu. Uzinzi ni haramu. Ukitaka mwanamke muoe, sio ukazini naye. Famastamta'tum bihi minhunna, na ambao mmeshawaingilia, maana mshastarehe nao, bihi maana yake kwa hiyo ndoa, halali wa ndoa, minhunna, katika hao wanawake mkawaoa kisha mkawaingilia, faatuhunna ujurahunna, sasa wapeni ujira wao, maana mahari yao. Mahari yanawajibika kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni kupatana, yakatajwa pale kwenye wakati wa kufunga ndoa, wakati wa akdi nikah, yakatajwa, inaitwa mahrul musamma, mahari yaliyotajwa. Kwa yale yanayotajwa ukiitikia ndo hayo hayo. Yule mwenye kukuozesha akikosea, mmepatana shilingi 5,000, 5,000, akasema 50,000, na wewe ukaitikia, utatoa 50,000. Mimi sikujua maana yake, kosa lako. Ungeuliza shehe, ile unayosema maana yake nini? Ungemuuliza. Unaolewa, mwanamke anaolewa kwa mahari mliopanga 50,000, pale inatajwa 500,000, na wewe ukaitikia kabiltu, basi utatoa 500,000. Lazima uwe macho pale. Afadhali kusema zawajtuka ala mattafaqna alayhi, nimekuozesha kwa vile tulivyokubaliana mahari yake. Hapo inakuwa hamna tatizo, yatakuwa yale yale mlokubaliana. Mahari yanawajibika namna ya pili, kwa kujifaradhia mwenyewe mume. Wameoana, Lakini hayakutajwa mahari wala yule mwanamke hakutaja mahari. Amesema yeye anataka kuolewa, atakachopewa atapokea. Kwa hiyo yule mume mwenyewe akajifaradhia, mimi nitatoa shilingi 300,000, basi mahari hayo ndo 300,000. Umefahamu eh? Na namna ya tatu, wa mume na mke baada ya ndoa amemwingilia, basi inawajibika atoe mahari, ima waliopatana, ima waliotaja, ima kama hakuna hayo basi atatoa maharul mithli, mahari ya mfano wake. Mahari ya mfano ni kitu gani? Dada yake huyu ameolewa kwa shilingi ngapi? Shangazi yake ameolewa kwa shilingi ngapi? Hivi sasa ukoo huu unaolewa kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo kama ni 300,000 au 200,000 au 500,000, basi atatoa yale. Wengi katika wanawake wa kabila hili wanaolewa sasa hivi kwa shilingi kadhaa, basi hayo yatakuwa maharul mithli, sio kwa nadra. Mtu mmoja aliniambia, bwana, mimi nimeoa mwanamke, nimetoa bwana mahari makubwa kabisa. Huyo mwanamke bwana nampenda sana. Kiasi gani umetoa bwana? Nimetoa mimi milioni 10 bwana. Nikamwambia umeenda kuoa, umeenda kununua? Ah, nimeenda kuoa. Kaona cheka cheka tu. Lakini haijakatazwa mahari kuwa makubwa. Pale nyuma tumesoma wa ataitum ihdahunna qintaran. Neno qintar ni fungu la mali. Na wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akisema qintar sawa sawa na nusu tani ya dhahabu. Na siku zile dhahabu ni nyingi na thamani yake ilikuwa ni ndogo. Sasa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akataka kuweka mpaka wa mahari. Maana yake wanamume wanalalamika, wanashindwa kuoa bwana, mahari makubwa ya Amira al-Mu'minina. Basi akasimama ndani ya msikiti wa Madina akasema kwamba enyi Waislamu, punguzeni mahari, wekeni kiasi kadhaa, kwa sababu watu wanataka kuoa na wanawake wanataka kuolewa, msiweke mahari makubwa. Na zamani msikitini watu walikiswali namna hii na kule nyuma wakiswali wanawake. Siku hizi kwa vile hamna uaminifu ndo tunaweka ukuta hivi. Zamani wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akizini ni aibu kubwa sana. Basi sasa hivi ni jambo la kawaida, bali mtu anajifakarisha, namuona yule anataja tu, maana haogopi. Na Mwenyezi Mungu anasema la yuhibbu Allahu jahra bisu'i, Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha mtu uovu. Mtu Mungu kamsitiri, amefanya zinaa usiku, mchana anakuja kwenye baraza anakuja kueleza, yule tayari yule. Nini maana yake? Sasa mwanamke mmoja akanyosha mkono. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, naam, sema mama. Akasema, alam taqra'il Qur'ana, wewe Amirul Mu'minin hujasoma Qur'ani? Akamuuliza, limadha ya umma, kwa nini wewe mama? Akasema, qala Allahu ta'ala wa ataitum ihdahunna qintara, ikawa mmoja wao umempa pesa na mali nyingi. Sayyidina Umar bin Khattab akasema, akhta Umar. Sayyidina Umar bin Khattab anajisema mwenyewe, Umar amekosea, yule amepatia.
Maana yule katoa nasi ya Qur'ani. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa mkweli sana, na alikuwa. Kwa hiyo namna ya tatu ya kuwajibika mahari ndio hiyo. Sasa mahari inakuwa maharul mithli, na vile vile wakizozana baina ya mume, upande wa mume, Kiswahili wanaita wa kilume, wanampeleka yule, wanamsindikiza yule mume kwenda kuoa na nini na washenga na nini, na upande huu wa wanawake. Sasa wazazi kule na huku wazazi na mke na mume wanazozana, wanasema tulipatana 500,000. Yule mume anasema hapana, tulipatana 300,000, mimi sikusikia 500,000, nilisikia 3, ndio maana nikakubali kumoa, kwa hiyo mimi nitatoa 3 tu. Wakati huo kashamwingilia. Basi watarudi kwenye, ikiwa hawakukubaliana mbele ya kadhi, basi watarudi katika nini? Katika maharul mithli. Kwani wanawake wa kabila hili hivi sasa wanaolewa waliokuwa kama hivi, maana yake anakuwa na sifa yule mwanamke, ima awe bikra, basi mabikra wanaolewa kwa kiasi gani? Ima awe ni sayyib, mwanamkuu ameshaingiliwa, wanakuwa hawa wanawake wa aina hii wanaolewa kwa kiasi gani? Kwa hiyo watajibu wale watu wa kabila lile. Zamani kulikuwa na chifu, basi anajibu chifu kwamba wanawake wa kabila letu wanaolewa kwa kiasi kadhaa, basi atatoa kiasi kile, hata kama kitazidi hiyo 500,000, maana wamezozana. Faatu ujurahunna, mkiwaingilia basi wapeni ujira wao. Maana hii ni sehemu moja katika sehemu anazoelekeza Mwenyezi Mungu kuwajibika kwa mahari. Njia moja ndio hii, baada ya kumwingilia lazima umpe mahari yake, na ni haramu kuwa mtu hakumpa mahari mkewe, pata madhambi. Na kama atakufa mirathi hairithiwi mpaka atolewe fungu la kupewa mke mahari yake. Mashaallah. Mahari hayo faridhatan, ni faradhi, ni wajibu mwanamke kuyatoa. Wala junaha alaikum fima taradhaitum, wala hapana madhambi juu yenu kwa vile mlioridhiana nyie waoaji wahunna na hao wenye kuolewa, bihi, kwa mahari hayo, min ba'di alfaridhati, baada ya kutoa yale mahari mliopatana, kuna na kitu kingine kinatolewa. Kama mtapatana mtaona kwamba mmekubaliana, basi hamna neno, sheria haingilii. Mfano, mtu mmepatana mahari, unatakiwa na mtaja, unatakiwa na nini. Ikiwa mmekubaliana, sheria haingilii. Mkizozana mtarudi kwenye mahari. Nafahamiana vizuri? Katika sheria kuna kitu kinaitwa jihazun na kuna kitu kinaitwa mahrun. Jihazun ni yale matayarisho ya mke yote yale. Kwa hiyo mtu anaweza kuambiwa kwamba alete mahari 1,000,000 mfano. Ile 1,000,000 wale wanapokea mwanzo mapema, wanachukua ile, wanaenda kumnunulia dhahabu yule binti, wanaenda nguo zake wanaenda kumnunulia na nini, na kilichobaki kidogo ndo kitakachotajwa kule wakati wa kuolewa. Nikamwambia kwamba ameolewa kwa shilingi 5,000 lakini imetolewa 1,000,000. Maana yake sheria ya Mwenyezi Mungu haingilii yale mliopatana. Wala junaha alaikum, wala hapana madhambi juu yenu, fima taradhaitum, katika hayo mlioridhiana, antum, nyie waoaji, wahunna, na wale waolewa, bihi, kwa hayo mahari, min ba'di alfaridhati, baada ya ile mahari.
Min haqiha, kusamehe, anaweza kusamehe mahari yote mke, au baadhiha, au baadhi yake akasamehe, au ziada alaiha, au ikatakiwa ziada juu yake. Bwana, pamoja na mahari lakini natakiwa na pete ya dhahabu. Ama sivyo uso wake hata hakufungulii siku ya kuingia ndani. Sasa ile inaingia katika jumla ya makubaliano yenu, sheria haingilii hapo. Madhali mmekubaliana hayo, basi tunaelewa vizuri kwamba mkiingia ndani lazima uwe nayo pete ya dhahabu. Yule mke atakutolea mkono tu, na sehemu nyingine akazuia ile nguo yake, huwezi kufungua, kuona uso wake pia haiwezekani. Basi unachukua ile pete unamvisha pale, ukimaliza kumvisha na kufungulia mwenyewe, au wewe utamfungulia na kubali. Tumefahamiana vizuri? Yale sasa ni makubaliano yenu wenyewe katika mila zenu, yale hayaingiliwi na sheria. Ni jumla inaingia katika jumla ya furui, matawi matawi ya mahari. Kule ndakuoa mahali anakwambia bwana, babu yake ndo alomlea bwana, inabidi itoe kitu kidogo tumpe babu yake. Yule bwana harusi akagoma, akasema bwana, mimi sijui habari hiyo, mimi nimeambiwa mahari nishatoa, nataka nitaoa, mtaki nipeni mahari yangu niondoke. Ikabidi umwozeshe, lakini hakutakuwa hakuna maelewano baina yao baadaye, kwa sababu siku ya kuoa akafanya jeuri. Lakini siku ile mtu mume na wale wanaokuja kuoa wanakuwa wapole kaida yao, washakupewa mke ndio wanaweza kukazana kidogo, lakini pale wanakuwa wapole, mambo yote yale yaende vizuri, akabidhiwe mke, waondoke naye mpaka nyumbani kwake, namna hiyo. Kwa hiyo yale yanayotakiwa pale, kwa mfano sisi tunapoenda pale kwa ajili ya kuchukua mke, basi kuna hili na hili na hili na hili. Mwingine, kuna wengine wanazuia mlango pale mpaka itolewe shilingi 5,000. Siku hizi imepanda imekuwa 50,000. Ndio wanafungua mlango, ndio wanaingia ndani. Kule ndani ukiingia kuna kiasi kadhaa tena utatoa. Basi yale ni makubaliano yenu ya kabila yenu. Kuna baadhi ya makabila Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini tutaeleza kidogo. Ukitaka mke lazima wa kwanza mumchukue yule mke, ni ghairi ya wale kujua. Mshakumchukua yule, anaenda kuwekwa kwa shangazi, sio kumchukua kwenda kuzini naye, hapana. Wale wanaotaka kuoa wanampora yule, wanampeleka kwa shangazi yake, shangazi yake yule mume, kisha wanapeleka posa. Wakipeleka posa, watasema yule mke tunaye sisi, watatozwa faini, watatoa na mahari. Ndo mila zao. Kuna faini itatoka na mahari, maana ataulizwa umemwona wapi wewe? Sasa mimi naye yuko kwetu kule. Aha, basi faini yake utoe ng'ombe mmoja. Ng'ombe hamna siku hizi, toa thamani yake shilingi 300,000, anatoa. Hayo yote hayaingiliwi na sharia, ni mambo walokubaliana watu, haya madhara hayavunji sheria, hapana haramu ndani yake. Watu wanakubaliana, basi utayaacha yaende hivyo hivyo. Naam.
Hilo kisheria liko sawa hilo.
Yote yako hilo kwamba yule anayempora kwanza haporwi na yule mume anataka kuoa, pengine anaporwa na dada zake pia wanaweza kumpora, wakamchukua wakaenda wakampeleka kule kwa shangazi akafungiwa, au kaka zake wakamchukua wakampeleka kule, hawafanyi lolote baya kwake. Umeelewa? Basi hapa hapa Tanzania yapo mambo hayo, Usifikiri kwingine. Kwa hiyo sheria haingilii baada ya mahari.
Ikawa yule mke anataka kusamehe mahari yote baada ya kuwa akashamwingilia tayari, wako chumbani wenyewe, akawa anataka kumkabidhi mahari, akasema hapana, mimi nakusamehe yote, mimi najua hali yako, hicho kilichoko tutaendesha nyumba yetu. Au baadhi yake akamsamehe, au ziada, au ikawa na ziada, ndo hayo mambo mengine ya ziada ziada hayo. Inna Allaha kana aliman hakima, hapana shaka Mwenyezi Mungu awia kwenu kuwa ni aliman, mwenye kuwajua vizuri na kuwatambua, bikhalqihi, kwa viumbe vyake, hakiman, ni mwenye hikma, fima dabbarahu, katika yale aliyoyapanga, lahum, kuwapangia wao. Sasa hapo tumemaliza habari hizo. Masala yanakuja wakati wa utumwa. Mtu hana uwezo wa kuoa mke aliyekuwa muungwana, basi anaambiwa hapa na Mwenyezi Mungu, waman lam yastati minkum tawlan, na asoweza kati yenu, tawlan maanake ghinan, hana uwezo. Uwezo si mahari tu, uwezo vile baada ya kumchukua ndio unatakiwa uwezo zaidi. Anataka kula, anataka kuishi, anataka nguo kila baada ya miezi 6. Ndio sheria inalazimisha katika mwaka mara mbili mnunulie nguo. Ukimnunulia zaidi ya ihsani unamfanyia kama yeye anapofanyia ihsani ya kukupikia na mambo mengine ambayo sio faradhi kwake. Basi waman lam yastati minkum tawlan, asoweza kati yenu, ambaye hawezi kati yenu, tawlan, kwa uwezo wa kimada, maana yake fedha na mfano wake, ayankiha almuhsanati, kuwaoa wanawake waungwana, almu'minati, walio waumini. Basi famimma malakat aimanukum, basi aoe wale wenye kumilikiwa na mikono yenu. Yani yankiha min fatayatikum, aoe katika mabinti wale watumwa wale, almu'minati, walio waumini. Wallahu a'lamu biimanikum, na Mwenyezi Mungu anajua kuhusu imani yenu. Faktafu bidhahirihi, toshekeni na dhahiri yake. Wakilu saraira, na elekezeni siri zenu hizo ilaihi, kwake. Fa innahu alalimu bitafsiliha, Mwenyezi Mungu anajua kwa upambanuzi siri na dhahiri anajua. Waruba amatin, na huenda akapatikana mjakazi, tafdhulu lhurrata, anamzidi muungwana kwa uzuri. Wa hadha taanisun, na maneno haya yaliyokuja hapa ni katika kuliwazwa asiyekuwa na uwezo aoe hawa binikahi limai, kwa kuwaoa wajakazi. Baadhukum min baadhi, yani nyie pamoja na hao mnaowaoa, fi dini, katika dini. Fala tastankifu min nikahihinna, msijizuie kuwaoa. Fankihuhunna, waoweni, biidhni ahlihinna, kwa idhni na ruhusa ya wale wenye kuwatawalia wao katika mabwana zao, mawalihinna. Wa atuhunna, na wapeni ujurahunna, wapeni mahari yao, bil ma'rufi, kwa wema, min ghairi matalin, bila ya kuchelewesha, wa naqsin, na kupunguza. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema matalul ghani dhulmun, mtu ana uwezo wa kulipa deni lakini hataki kulipa sasa hivi, atalipa wakati anapotaka yeye. Basi hiyo ni sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaeleza hiyo inahesabika ni dhulma, anapata madhambi ya dhulma. Mtu ana shida, amekuja kukopa kwako shilingi milioni 1, bwana nikopeshe na matatizo yangu niyarekebishe, Inshallah nikizipata tu basi nitakulipa. Kazipata, haendi kulipa, anachelewesha. Na au pengine wamepatana tarehe ya kulipa imefika, na yeye uwezo wa kulipa anao, lakini anachelewesha, ndio inaitwa matalun. Matalul ghani dhulmun. Naam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muhsanatin, muoe wanawake hao, yani afai, wenye kujihifadhi na zina, ndio muhsanati. Ghaira musafihatin, musiwe mnazini, maana yake sio wale wanawake mnaochukua kwa ajili ya kuzini. Wala mutakhidhati akhdani, wala wale mnaoweka vimada, wote ni haramu, hairuhusiwi katika sheria. Fa idha uhsinna, wakijihifadhi wanawake hao, wanawake hao watumwa hao, yani wakiolewa, ndio maana uhsinna. Fa in ataina bifahishatin, wakileta uovu wa zina, fa alaihinna, basi wao wana nisfu ma ala almuhsanat, wana adhabu nusu ya wale wanawake waungwana. Kama ni bakora 100, mwanamke mzinzi amezini, atapigwa bakora 50 kwa vile yeye ni mtumwa. Ila kuna adhabu hii tu ya 50 tu, lakini adhabu ya kupigwa mawe mpaka kufa kwa watumwa hamna. Fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhabi, yani adhabu imini ya tabyin inabainisha hiyo nusu ya nini, nusu ya adhabu. Dhalika, hayo ya kuwaoa almamlukati, liman khashiya al'anata, kwa mwenye kuogopa zina. Maana masharti yake ni mawili, la tatu lipo, lakini sharti ya kwanza hana uwezo wa kuwaoa waungwana, wanawake waungwana. Sharti ya pili anaogopa uzinzi. Masharti mawili haya yakitimia, anaweza kuoa, ndo anaruhusiwa na sheria kuoa wanawake watumwa. Na sharti ya tatu, lakini hahitaji wala haina nguvu sana, kwamba hawezi kuvumilia, atakuja kukaa hivi hivi bila mke, hawezi kuvumilia, atakuja kufanya mambo machafu. Ndio hayo hayo. Liman khashiya al'anata, mwenye kuogopa uzinzi. Na hii neno anata ni zina. Wa asluhu, na asli yake neno anatun, maana yake ni sumia bihi zina liannaha, ni mashaka, ni neno mashaka, mambo magumu tu, maana yake anat. Lakini katika lugha sumia bihi zina lianna sababuha, liannahu sababuha bilhaddi, kwa sababu hiyo ndio sababu yake ya kupigwa hadi. Kwa hiyo imeitwa anat, hiyo zina imeitwa anat kwa sababu inapelekea mtu kupigwa hadi, na hadi ni jambo gumu sana. Waluquba fil akhirah, na kuadhibiwa akhira. Liman khafiya al'anata minkum, kati yenu. Hiyo hayo ni katika masharti ya Imam Shafi. Wa antasbiru, na mkiweza kusubiri mkaacha kuoa hao mamlukati, khairun lakum, ni bora kwenu kuliko kuoa hawa. Maana yapo madhara nitayaeleza. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Madhara yake ni nini? Mwenye kuoa mtumwa, basi yule atakayezaliwa naye atakuwa mtumwa. Ndio maana sheria ya Kiislamu, moja katika mambo ambayo imeyapangilia yasiwepo katika dunia hii ni utumwa.
Uislamu unapiga vita utumwa. Ndio maana adhabu nyingi katika Uislamu ni za kuondoa utumwa. Mtu akimwingilia mkewe ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga, kwanza anaambiwa itqu raqabati, ndio kafara yake. Shamaliza hapo darasa, ndo hapo. Naam, ndio nimalize. Mtu akifanya jambo kama hilo la kumwingilia mkewe katika hija kabla ya tahalluli ya kwanza, basi itabidi yeye itqu raqabatin kwanza, ikiwa naye mtumwa amwache huru. Kwa hiyo makosa mengi yaliyoko katika ubinadamu wa mtu akiyafanya, basi anaambiwa kitu cha kwanza aache huru mtumwa. Akishindwa ndo inakuja jambo la pili na la tatu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumemalizia aya ya 25. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kesho tuianze kumi la mwisho fi khairin wa lutfin wa afia, na tujitahidi sana kufanya ibada kuanzia usiku wa leo, maana usiku wa leo si wa leo, ni usiku wa kesho, na kesho ndio 21. Kwa hiyo usiku wa leo ni wa 21, kwa sababu tarawehe pia inatangulia siku. Maana yake magharibi tayari ishaingia siku ya pili katika hesabu za mwaka wa Kiislamu, siku inaingia magharibi. Kwa hiyo ikifika magharibi ishaingia 21. Kwa hiyo usiku wake uanze kufanya ibada nyingi, uzidishe. Ulikuwa unafanya alhamdulillah, zidisha.